Gari tayari imefika eneo hili hapa, mimi niko usawa wa daraja. Endapo ningejivuta, ningesua kidogo mwendo, gari yangu ingegongwa mpaka kuelekea darajani kule chini wanakojenga Wachina. Lakini nikaona niifate ili niweze kuescape pembeni. Ndio ikawa imepiga pasi gari yangu, ikaweza kuisukuma ili ikapinduka. Dereva pengine ni mgeni wa barabara, maana barabara yetu hii ina changamoto. Yaani ni kuendelea kuwa makini zaidi, maana njia ya Mbalizi ina changamoto kubwa, sio kidogo, yani kubwa.
Okay. Mimi naitwa Steven Manega. Nilikuwa pale Mbalizi, sasa nikapanda hii aisi ndogo inayoenda stendi kuu. Sasa tulipofika hapa kulikuwa na lori ambalo linakuja. Unaona? Lori ambalo lilikuwa linakuja huku. Sasa dereva alichokifanya ni kwamba hilo lilifeli breki. Kilichotokea dereva akaigonga ile aisi yetu. Sisi tukadumbukia huku na ni wanakotengeneza barabara huku. Sasa bahati nzuri kilichotusaidia wengine tuweze kupona ni kwamba kulikuwa na nani? Kulikuwa na lori imepaki la linalosomba mchanga, ndio tukaenda kuegeshea hivi pembeni. Kwa hiyo ndivyo ajali ilivyokuwa kwa kifupi, kwa sababu tulikuwa tumekaa tu ghafla tukakuta hali hiyo namna hiyo inatokea.
Na kuendesha gari kwa ustadi, na ndio maana unakuta kidogo ametusaidia hata hali kuwa angalau hii tunasema, kwa sababu vinginevyo bila dereva asiyekuwa na uzoefu mzuri ilikuwa anakuta pale anakuwa na lori mtoni kiasi kwamba asingetoka mtu. Lakini tunamshukuru Mungu, dereva alijitahidi kwa jitihada zake na kukwepa kukimbia kwenye daraja, lakini baadaye anapomalizia daraja akakutwa na ile gari ndio ikampiga akadondoka. Lakini bahati nzuri kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa katika hali ya nzuri ya kujihami, basi gari haikuleta madhara makubwa, ikalala hapo hapo ilipokuwa.